Kubwa sana kwa familia hiyo, tuendelee kuwaombea. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, je, chama cha Jubilee ama chama kilichokuwa kikitawala hivi majuzi cha Jubilee kinazama? Ndio swali kuu ambalo limezidi kugonga vichwa vya habari baada ya viongozi kwenye chama hiki kuonekana kuwa kwenye njia tofauti, ambapo baadhi wapo kwenye upinzani, wengine wakisaka uhusiano na serikali ambayo inatawala. Je, Jubilee itastahimili mawimbi ya kisiasa ambayo yanaendelea na kuwa tofauti na vyama tawala vya hapo awali? Daniel Kariuki anaarifu.
Kuhamahama na kubadilika kwa mirengo ya siasa za sasa nchini huenda kukazamisha dau la muungano wa Azimio hivi karibuni. Jumatatu, chama cha Jubilee ambacho ni mojawapo ya vyama vinavyounda muungano wa Azimio kilionekana kuwa kwenye kambi tofauti, mojawapo ya viongozi wakifanya kikao na Rais William Ruto.
Daktari Raila, karibu Matakwei.
Kilomita kadhaa hapa jijini Nairobi, Katibu Mkuu Jeremiah Kioni alikuwa akisakata ngoma ya upinzani.
Mimi niko hapa kama katibu mkuu wa chama cha Jubilee kusema ya kwamba Jubilee haitafanya kazi na Kenya kwisha.
Kioni amekuwa mstari wa mbele akiongoza kikosi cha wanaazimio kupinga utawala wa Rais Ruto. Hivi majuzi akihutubia wanahabari peke yake, alidai kiongozi wa Azimio Raila Odinga alishinda kura ya mwezi Agosti.
What has been verified so far shows that Raila won the elections with 8,170,355 votes, representing 57.53 of the votes cast.
Lakini mikutano ya hivi karibuni ya baadhi ya viongozi wa Jubilee wakifanya mikutano ambayo huenda inaashiria hatma ya chama cha Jubilee, huku Kioni akisukuma ajenda ya upinzani na wengi wa chama cha Jubilee wakidai kutengwa na muungano wa Azimio na baadhi kudai watagura muungano huo.
We were not coerced to join ODM in Azimio. We joined willingly, and if they mistreat Jubilee members, we leave them willingly.
Huku ikisemekana kuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta huenda akajiuzulu wakati wowote kuanzia sasa, hilo litakuwa msumari wa mwisho kwa chama cha Jubilee. Kulingana na makubaliano ya muungano wa Azimio kati ya vyama vilivyotia sahihi, hakuna mwanachama atakayejiondoa kwenye muungano huo hadi miezi mitatu baada ya uchaguzi mkuu ambayo sasa imeshakamilika. Wandani pale Jubilee wamedai kuwa wengi haswa waliochaguliwa chini ya chama hiki wamo kwenye pilka pilka za kujiondoa na wanasubiri wakati mwafaka na kuingia kwenye muungano wa Kenya Kwanza, ingawa wamekana madai haya. Iwapo waliochaguliwa watajiondoa kwenye chama hiki, huenda ikawa sawa na chama cha PNU ambacho makeke yake yalikwisha baada ya kiongozi wake Rais Mwai Kibaki kustaafu mwaka 2013. Daniel Kariuki, KTN News.
Mtazamaji, hii leo ni